Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho ya YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama kuyaishi maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Subscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti utayapata. Mungu akubariki sana. Sasa leo tutakwenda kujifunza kitu chenye ujumbe unaosema kwamba ukitaka kuwa huru usipange kuolewa. Ukitaka kuwa huru usipange kuolewa. Kuna wanawake ambao wanatamani kuolewa lakini hawako tayari kuwa chini ya mamlaka. Kuna wanawake ambao wanatamani kuolewa, wanapenda kuolewa, lakini hawako tayari kuwa chini ya mamlaka. Na hili kwa sehemu limekuwa ni changamoto kwenye ndoa nyingi, kwamba wanawake wengi wanataka kuwa huru, wanataka kuwa huru, wanataka kufanya wanavyotaka wao. Narudia tena, ukitaka kuwa huru usipange kuolewa, usipange kuolewa, usipange kuolewa. Ni kweli kabisa kwamba wako wanawake wengi ambao wanatamani kuolewa, lakini ni wanawake wachache sana ambao wako tayari kuwa chini ya mamlaka. Ni wanawake wachache sana ambao wako tayari kuwa chini ya mtu. Ni wanawake wachache sana ambao wako tayari kuwa chini ya miliki ya mtu mwingine, chini ya miliki ya mtu mwingine. Hawako tayari kuwa chini ya mtu. Punde tu unapoolewa, umejitisha mwenyewe chini ya mamlaka, umejitisha mwenyewe chini ya mtu mwingine. Hauko huru kufanya unachotaka, hauko huru kwenda unakotaka, hauko huru kufanya unavyotaka, unavyotaka, unavyotaka. Kumbuka ujumbe tunasema kwamba ukitaka kuwa huru usipange kuolewa. Maana mara tu utakapoolewa umejitisha chini ya mamlaka nyingine, na lazima uitii hiyo mamlaka, lazima uisikilize hiyo mamlaka inasema nini, lazima ufuate maagizo ya hiyo mamlaka, lazima ufuate matakwa ya hiyo mamlaka. Hauko huru tena mara tu baada ya kuolewa. Hauko huru kufanya unachotaka, hauko huru kwenda unakotaka, maana uko chini ya mamlaka. Hivi kwa sababu uko chini ya mamlaka, hauko huru tena kufanya unachotaka bila ridhaa ya hiyo mamlaka ambayo umejitisha kwayo. Hauna ruhusa ya kufanya chochote unachotaka bila ridhaa ya hiyo mamlaka ambayo uko chini yake. Hivyo kama unataka kufanya unavyotaka, kama unataka kwenda unakotaka, kama unataka kurudi wakati unaotaka, na kushauri usipange kuolewa. Usipange kuolewa, usipange kuolewa, usiolewe kabisa, usiolewe kabisa. Na narudia tena, watu kutokuwa tayari kuwa chini ya mamlaka kwa sehemu inachangia changamoto nyingi kwenye ndoa, kwamba mtu ameolewa lakini anataka kufanya anavyotaka. Mtu ameolewa anataka kufanya kwenda anapotaka. Mtu ameolewa anataka kurudi wakati anaotaka. Mambo hayaendi hivyo hata kidogo. Kwa kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa. Baki jinsi ulivyo. Baki jinsi ulivyo, wala usipange kuolewa. Hii ni sawa tu na mtu aliyeajiriwa kwenye kampuni au taasisi yoyote. Huwezi kufika ofisini wakati unaotaka. Huwezi kufanya lolote unalotaka, bali utafanya kutimiza matakwa ya hiyo kampuni iliyokuajiri au hiyo taasisi iliyokuajiri. Hakuna mtu yeyote yule aliyeajiriwa ambaye anafanya anachotaka, anafika ofisini wakati anaotaka. Lazima atafukuzwa tu. Lazima atafukuzwa tu. Na ndio maana tunashuhudia hata wakati mwingine hata talaka nyingi. Inawezekana talaka nyingi ambazo tunazishuhudia ni kwa sababu mtu ameolewa lakini hataki kuwa chini ya mamlaka, anataka kufanya anavyotaka. Huwezi kuolewa na kufanya unachotaka. Unapoolewa tu hauko huru, hauko huru kufanya unachotaka, hauko huru kufanya unachotaka. Kila utakachotaka kufanya ni kwa ridhaa ya mamlaka ulio chini yake. Ni mwajiri mtu yupi aliyeajiriwa kwenye taasisi? Ni mtu yupi aliyeajiriwa kwenye wizara yoyote ile ambaye anafanya anachotaka yeye? Anaenda ofisini wakati anaotaka, anafanya chochote anachotaka. Mtu kama huyo lazima atafukuzwa tu.
Lazima atafukuzwa tu kwamba wewe hatukutaki kwenye kampuni, hatukutaki kwenye hiyo taasisi. Kama unataka uendelee kufanya pamoja na sisi, lazima utimize matakwa ya kampuni, lazima utimize matakwa ya taasisi. Vivyo hivyo kwenye ndoa. Kama wewe umekwisha kuolewa, hauko huru kufanya unachotaka. Hauna huru kwenda unakotaka. Hauko huru kurudi wakati unaotaka. Hauko huru. Hauko huru. Madaftari kwenye taasisi nyingi zina madaftari hata ya mahudhurio. Unaandika jina lako na kuandika umefika saa ngapi. Na saa hizi imeenda mbali zaidi, hata unapotoka kuna mashine ambazo zimewekwa kwamba umetoka saa ngapi. Umetoka saa ngapi. Unapokuwa chini ya mamlaka, hauko huru kufanya unavyotaka, hauko huru kwenda unavyotaka. Kwenda unavyotaka. Kwenda unavyotaka. Na narudia tena, kwa sehemu wanawake kutokuwa tayari kuwa chini ya mamlaka, kuwa chini ya waume zao, kwa sehemu inachangia changamoto ambazo zipo kwenye ndoa sasa. Ziko kwenye ndoa sasa. Ziko kwenye ndoa sasa. Tunashuhudia taraka nyingi sana kwamba huyu mwanamke mimi simtaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamtaki. Kwa sababu anataka kufanya anachokitaka. Anataka kufanya mambo anavyotaka yeye, sivyo kama mume wake anavyotaka. Kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa. Usipange kuolewa. Punde tunde tunapoolewa, hauko huru kufanya unachotaka. Hauko huru kwenda unakotaka. Hauko huru kurudi wakati unaotaka. Hauko huru. Kila kitu utakachofanya ni kwa ridhaa ya mamlaka ulio chini yake. Mwanzo 3:13, Mwanzo 3:13, Mwanzo 3:13, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Naye atakutawala. Kwa huo ni mfumo wa Mungu ambao uliweka kwamba mwanamume mume atamtawala mke wake. Mke atakuwa chini ya mwanamume, atakuwa chini ya mamlaka ambaye ni mume wake. Hatakuwa huru kufanya anachotaka. Anasema huyo utakuwa na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Anayekutawala, anayetawaliwa hayuko huru kufanya anachokitaka, bali atafuatwa matakwa ya anayemtawala. Atafuata matakwa ya anayemtawala. Anasema tamaa yako itakuwa kwa mwanamumewe, naye mumeo, naye atakutawala. Naye atakutawala. Naye atakutawala. Anayetawaliwa hayuko huru kufanya anachotaka, bali atafata matakwa ya anayemtawala. Tunaposoma kwenye Waefeso 5:22 mpaka 24, anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. 23 anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. 24 lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Katika kila jambo. Lakini ninapozungumzia katika kila jambo, kwa mtu ambaye ameokoka, sio katika kila jambo, hata mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Na ndio maana hata kuolewa nako lazima uwe makini kwamba huyo mtu, huyo mume anamjua Mungu kiasi gani. Anamjua Mungu kiasi gani? Anamjua Mungu kiasi gani? Kwa amesema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kwa mwanaume waliumbwa wawe viongozi. Ndani ya familia ni viongozi, ndani ya familia ni wachungaji. Kama ambavyo tunasikiliza wachungaji waliopo makanisani, na ndivyo ilivyo katika ngazi ya familia. Mume anatakiwa awe ni mtu ambaye anamjua Mungu, awe ni mchungaji katika ngazi ya familia. Na ndio maana Mungu hataki wewe uolewe na mtu ambaye hamjui Mungu. Hataki uolewe na mtu ambaye hamjui Mungu. Ni upungufu mkubwa kwamba wewe umeokoka alafu unaolewa na mwanaume ambaye hamjui Mungu. Ni upungufu mkubwa, kwa sababu Mungu hakukusudia hivyo. Adam alipokabidhiwa mke alikuwa tayari amekwisha pewa maelekezo.
Alikuwa tayari amekomaa kiroho, anamjua Mungu vizuri. Alikuwa anamjua Mungu vizuri. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mwanamke. Ni kichwa cha mwanamke. Lakini Petro 3:6 anasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kwa hii Sara, Petro anajaribu kumzungumzia Sara kwamba alimuita mume wake Bwana. Alimuita mume wake Bwana. Alimuita mume wake Bwana. Anasema sana sisi na wake pia, kwa sababu sisi ni watoto wa Sara pia, lazima tuwatii waume zetu na kuwaita Bwana. Kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa. Narudia tena, kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa. Pindi tu unapoolewa, uko chini ya mamlaka, hauko huru kufanya unachotaka, hauna uhuru kwenda unakotaka, hauko huru kurudi wakati unaotaka, hauko huru. Na narudia tena, kama ambavyo kwenye taasisi unapotaka kwenda hata kutembelea ndugu zako, kama umeajiriwa kwenye kampuni, lazima uombe ruhusa ili bosi wako ajue kwamba umeenda wapi na akuruhusu. Inawezekana kabisa akakukatalia kwamba usiende. Usiende. Na kwenye taasisi au kwenye kampuni tunatii. Mwajiri akitukataza kwenda tulikotaka kwenda, na ni kweli hatufanyi. Hatufanyi kwa sababu tunatii mamlaka. Tunatii mamlaka. Hakuna mtu yoyote aliyeajiriwa kwenye taasisi yoyote ile au kwenye kampuni lolote ile anayefanya anavyotaka yeye. Atafika ofisini kwa wakati ambao taasisi au kampuni linataka afike. Ataondoka ofisini kwa wakati ambao kampuni au taasisi aliyoajiriwa linataka aondoke. Huwezi kufanya unachotaka. Je, namaanisha kwamba mwanamke aliyeolewa ameajiriwa? No, simaanishi hivyo. Nafananisha hivi vitu viwili kwamba unapoajiriwa uko chini ya mamlaka, na vivyo hivyo unapoolewa unakuwa chini ya mamlaka. Kama wewe hutaki kuwa chini ya hiyo, kufuata matakwa ya hiyo taasisi, hutaki kufuata matakwa ya hiyo kampuni, nenda kaanze biashara yako, kafungue kampuni lako, uwe huru kufanya unavyotaka wewe. Lakini madam uko kwenye hiyo kampuni, utafuata matakwa ya hiyo kampuni, utafuata matakwa ya hiyo taasisi. Kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa. Baki single, baki single. Na narudia tena, wapo wanawake ambao hawatii mamlaka waliojitiisha. Umeolewa alafu unataka kufanya unavyotaka. Umeolewa unataka kwenda unakotaka. Unataka kufanya kila kitu unavyotaka. Na ndio maana tunashuhudia talaka nyingi, talaka nyingi. Na sisemi kwamba ninaposema sisemi kwamba kuna wanawake ambao, kuna wanaume ambao hawana maneno. Kuna wanaume ambao pia wana mapungufu yao. Lakini anachozungumzia kwamba kama wewe ni mwanamke, unataka kuwa huru, usipange kuolewa. Usipange kuolewa. Na nikumbuka kwamba kuwa chini ya mamlaka ni kwa faida yako. Ni hatari sana kutokuwa chini ya mamlaka. Ni hatari sana kutokuwa chini ya mamlaka. Ni hatari mno kutokuwa chini ya mamlaka. Na ndio maana wakati mwingine hata watumishi wa Mungu wana baba zao wa kiroho. Kuna mamlaka ambayo iko juu yao ambao wakiwashauri wanashaurika. Wanashaurika. Hata kwenye ufalme wa Mungu, kama unataka kuishi kwa matakwa, kama unataka kuishi kwa matakwa ya mfalme, kama unataka kuishi vizuri, unataka kuishi kwa amani, lazima uishi sawasawa na matakwa ya mfalme. Lazima uishi kwa kuishi kwa matakwa ya mfalme. Narudia tena, vile hivi sisi tuko kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, na Mungu mwenyewe ndio mfalme, na Mungu mwenyewe ndio mfalme. Hatuko huru kufanya tunavyotaka. Hatuko huru kufanya tunavyotaka. Hata tunapookoka hatupo huru kufanya tunavyotaka, maana tuko chini ya mamlaka. Tuko chini ya mamlaka. Tuko chini ya mfalme wa falme. Lazima tufuate matakwa yake ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Lazima tufuate matakwa yake ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Kuwa chini ya mamlaka ni kwa usalama wetu wenyewe. Kuwa chini ya mamlaka ni kwa faida yetu wenyewe. Hakuna tatizo kutawaliwa. Hakuna tatizo kutawaliwa. Lakini ukitaka kuwa huru, basi usipange kuolewa. Usipange kuolewa. Usipange kuolewa. Narudia tena, kama unataka kuwa huru, Unataka kufanya unavyotaka, unataka kwenda unakotaka, unataka kuamka wakati unaotaka, unataka kwenda kokote unakotaka bila kuzuiliwa na kitu chochote kile. Usipange kuolewa. Kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa. Punde tunapoolewa, wewe hauko huru tena, hauko huru tena. Uwe tayari kutii mamlaka, uwe tayari kuwa chini ya mtu ya hiyo mamlaka ambayo umejitisha. Uwe tayari, na sio kwamba kwa lengo la kunyanyasika, sio hivyo, sio hivyo. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mzuri. Mungu wetu ni Mungu na mzuri, una wala hana upendeleo. Chochote ambacho Mungu anatukueleza ni kwa faida yetu wenyewe, ni kwa faida yetu wenyewe. Warumi 13:13-12 anasema hivyo, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa wewe kama Mungu amekwisha mweka mwanamume kuwa kichwa cha mke, kwa kama unashindana na mume wako, unashindana na mume wako ni kama vile unashindana na Mungu, ni kama vile unashindana na agizo la Mungu, unashindana na agizo la Mungu, na maandiko yanasema kwamba utajipatia hukumu, utajipatia hukumu. Kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa, usipange kuolewa. Kaa single, kaa single. Kabla ya kuolewa, jiulize kama uko tayari kuwa chini ya huyo mtu unayetaka kuolewa naye, kama uko tayari kuwa chini ya huyo mtu ambaye upo unataka kuolewa naye. Jiulize, jiulize. Usiolewe kichwa kichwa, usiolewe kichwa kichwa. Kama uko tayari kumtii, kama uko tayari kumsikiliza, kama uko tayari kufuata maagizo yake, kama uko tayari kumheshimu, achana naye, achana naye. Kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, aendelee kukufundisha, aendelee kukupa mafunuo zaidi. Kumbuka, kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa, baki single, baki single. Wanawake wengi wameolewa, lakini hawataki, wanataka kufanya wanavyotaka, wanataka kufanya wanavyotaka, na ndio maana ni chanzo mojawapo cha changamoto nyingi kwenye ndoa, chanzo cha changamoto nyingi kwenye ndoa, chanzo cha changamoto nyingi kwenye ndoa. Kubali kutawaliwa, kubali kuelekezwa, kubali kufuata maagizo ya hiyo mamlaka ambayo umejitisha mwenyewe, umejitisha mwenyewe. Kumbuka tunakuwa tunajifunza, kama unataka kuwa huru, usipange kuolewa, usipange kuolewa, usipange kuolewa. Basi Mungu akubariki, Mungu akubariki. Na wewe kama umeolewa, kuanzia sasa, basi mtii mume wako, sikiliza mume wako anasema nini, sikiliza mume wako anasema nini. Ninaamini kwamba ulikuwa makini katika kuolewa, uliolewa na mwanamume ambaye anamjua Mungu, basi sikiliza maagizo yake. Usifanye unavyotaka, usifanye unavyotaka. Sikiliza mume wako anataka nini, sikiliza mume wako anataka nini. Na kama kuna eneo la kushauri, shauri. Na kuna ushauri unaopingwa, cha msingi wa ushauri, cha msingi ni namna gani wa ushauri unatolewa. Mungu akubariki katika jina la Yesu, na uwe na amani kwenye ndoa yako katika jina la Yesu wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Amen.